E bwana, mambo yanazidi kuwa mambo huko kwenye ukurasa wa Instagram, na mada kubwa ambayo kwa sasa hivi inazidi kuzungumziwa ni kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch. Sasa mrembo huyu kutoka nchini Kenya mara kadhaa anakuwa anapitia magumu sana. Wanasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza kwa kupondwa na kubezwa na Watanzania wengi sana, na watu wengi ambao wanaendesha huu mjadala ni wale wa Mbeya, au sio? Wanasema kwamba mwanadada Zarina Hassan alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na alikuwa na sifa zote ambazo Diamond anazihitaji, lakini Diamond Platnumz hakubahatika kufunga naye ndoa. Sasa vipi kwa Tanasha Donna Oketch? Kwa sababu ni mwanadada ambaye ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na stori kubwa ambayo inaongelewa hapa inasababishwa au imesababishwa na Diamond Platnumz kutangaza kwamba anaenda kumwoa Tanasha Donna Oketch, lakini siku zikikaribia yeye anasogeza mbele. Aliweza kutangaza, ilikuwa ni mwaka juzi, kwamba anaenda kumwoa Tanasha Donna Oketch, lakini siku zilipokaribia akasogeza mbele. Akaweza kutangaza mwaka jana, siku zilipokaribia akasogeza mbele. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo watu wameaibua na kuongea kila mmoja lake, kwa sababu ndoa haiwi tena ndoa. Watu wanasema kwamba Diamond bwana, inawezekana hamuoi Tanasha Donna Oketch au hana mpango wa kumuoa Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye bwana sijui ni Freemason. Kwa hiyo masharti ya Freemason yanaruhusu kupata tu mtoto lakini sio kuoa. Wengine wakasema kwamba hapana bwana, mbona Kanumba, watu walisema kwamba oh, Kanumba hana mtoto kwa sababu Freemason haijamruhusu kupata mtoto. Wakasema kwamba Kanumba hawezi kuoa, ndio maana alipotaka kuoa akafariki dunia. Mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuongelewa lakini hayana uhakika. Wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz bwana, hasa hivi anaonekana bado kijana sana, ujana bado umemkaa, anatamani kula bata bado, muda wake anaona bado upo, au sio? Kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana, mziki upo kichwani sana, kwa hiyo mambo ya familia, mambo ya nini unakuta yeye hayawazi. Sasa swali kubwa ni kwamba wanasema Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana sifa za kuolewa na Diamond lakini hana sifa ambazo zinamzidi Zarina Hassan. Wengi wakasema kwamba kipindi Zarina Hassan anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alimpa kila kitu ambacho Diamond anakihitaji. Alikuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa wa kwanza kabisa kumzalia Diamond watoto wawili double, yani mtoto wa kwanza alimzaa ndani ya mwaka mmoja akazaa tena mtoto mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watoto walikuwa karibu karibu sana, au sio? At the same time akasema kwamba Zarina Hassan alikuwa ni mwanamke ambaye tayari mjini ana jina, kwa hiyo alikuwa ni superstar, na Diamond labda anataka mwanamke ambaye ni superstar. Kwa hiyo alimpata Zarina Hassan mwenye hiyo sifa kwamba tayari alikuwa na jina. Na kuna interview moja hivi ambapo Diamond Platnumz aliwahi kueleza kwamba kipindi hata anampata mwanadada Zarina Hassan, hata Kiingereza chake hakikuwa kikubwa wala hakikuwa kizuri kihivyo. Kwa hiyo aliongeongea tu maneno ambayo yalimfanya Zarina Hassan akagundua tu, huyu bwana anahitaji kuwa na mimi, au sio? Kwa hiyo alisema kwamba hakuongea maneno ya kueleweka kwa Zarina Hassan ya kumfanya au ya kumconvince yeye aingie katika mahusiano na Diamond, au sio? Lakini kitu kingine watu wakasema kwamba mwanadada Zarina Hassan alikuwa na pesa, au sio? Alikuwa si mtu fulani hivyo kutaka 200 300 kwa Diamond, na Diamond mwenyewe alishawahi kukiri hilo kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye hana shida za 200 300 hivi, na kuweza kusema kwamba Zarina Hassan pia ni mwanamke mzuri ambaye Tanasha Donna Oketch design kama anaingia mara tatu mara nne. Kwa hiyo ana kila kitu ambacho Diamond alikihitaji, lakini hawakubahatika kufunga ndoa. Wengine wakasema kwamba mbona hata mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana, na yeye mbona ana kila kitu. Wanasema kwamba mwanadada huyu bwana anajitambua, au sio? Si mtumiaji wa mitandao, ni mpore. Kwa hiyo Diamond Platnumz anapenda pia hizo sifa, na kuna interview moja hivi ambapo aliwahi kufunguka kwamba ni kweli yeye anapenda mwanamke ambaye si mwanamke wa mitandaoni. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch amempiku, tunasema hivyo, au amemzidi sifa ya upole Zarina Hassan, kwa sababu Zarina yeye bwana hapendi mtu kabisa kumpanda kichwani. Yani au kimpanda kichwani ni bora atoke na wewe, yani ni bora akutukane kweli kweli. Unakumbuka sakata la Zarina Hassan na Mange Kimambi? Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika kule kwenye Instagram, ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mwanadada huyu yeye hapendi mtu ampande kichwani, na juzi juzi hapa alikuja Kenya, wakaingia katika Alikuwa yeye pamoja na rafiki yake Akothee, walikuwa sehemu moja hivi wanakula bata za hapa na pale, na waliweza kujirekodi short clip ambayo inaonyesha design kama wanatukana kweli kweli, na wale watu ambao wanawaita kwamba wenyewe ni madanga, basi anawaambia kwamba nyie, aliwatukana kweli matusi mpaka ya wazazi wao. Kwa hiyo mwanadada huyu ni mwanadada ambaye design kama pale mwanzo alikuwa ni mpole tu, lakini wabongo wakamfanya aige au wakamtengeneza awe ni mtu ambaye wa hasira, au sio? Ya, awe ni mtu ambaye ni wa hasira sana, si mtu wa kupotezea mambo kama ambavyo Tanasha Donna Oketch anapotezea. Of course Tanasha amekumbwa na mambo mengi sana. Wengi wanamlaumu na kusema kwamba Tanasha bwana, design kama watu wengi wanaonekana kumfuatilia na kumuongea sana kwa sababu yeye si mtu wa kujibu watu mitandaoni, au sio? Na Zarina Hassan sasa hivi anaonekana design kama kapoteza upepo wa kuongelewa, na watu wakasema kwamba Zarina Hassan mbona tena aongelewi na nini na vitu kama vile, lakini hiyo ni story nyingine ambayo nitaenda kukuletea. Watu wanasemaje kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan kutoongelewa sasa hivi mitandaoni? Nini ambacho kiko nyuma pazia? Nini ambacho kinaendelea kwa mwanadada Zarina Hassan? Ukikaa nasi mwanzo mpaka mwisho utapata kujua kwamba watu wanasemaje kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan kutoongelewa. Turudi kwenye mada. Watu wanasema kwamba kama hivyo vitu vyote Zarina Hassan alimfanyia Diamond, alimzalia watoto, alikuwa ni mtu mwenye pesa, manake shida mbili tatu, alikuwa na pia anamsaidia Diamond, au sio? At the same time alikuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri, ana shape kali sana kuliko hata la Tanasha Donna Oketch. Watu wanasema kwamba ukiangalia hips za Zarina Hassan na ukiangalia hips za Tanasha Donna Oketch ni vitu vile tofauti, lakini wawili hawa hawakudumu kwenye mapenzi. Yaani walidumu kwa muda fulani wakapata watoto, lakini baada ya pale jini mkatakamba akawa ameingia, na yote hayo yanasababishwa na Diamond Platnumz kwa sababu alimpatia mimba Hamisa Mobetto, au sio? Baada ya kumpatia mimba Zarina Hassan akaona sio kesi, sio mbaya, mimi nakuacha baba na ujana wako, kwa sababu Diamond Platnumz alionekana bado ni kijana na Zarina Hassan alikuwa anahitaji mwanaume ambaye atatulia naye kwa sababu umri wake ni mkubwa, ana watoto wakubwa, kwa hiyo anahitaji mwanaume ambaye anajielewa, anajitambua, aka move on. Maana yake akamwacha Diamond kwa sababu alionekana Diamond bado ni kijana, kwamba yupo na Zarina Hassan at the same time anazaa na Hamisa Mobetto. Tanasha Donna Oketch vipi bwana? Watu wanauliza ataolewa au hataolewa, kwa sababu sifa zote ambazo Tanasha anazo ndo zile zile ambazo Zarina Hassan alikuwa nazo, mpaka sifa zingine za nyongeza Zarina alikuwa nazo lakini Tanasha hana, kama vile uzuri wa sura, umbo, pesa, zote hizo wanasema Zarina Hassan alikuwa anamzidi Tanasha Donna Oketch. Vipi sasa Tanasha ataolewa au hataolewa? Ni swali ambalo design kama limeweza kuzua gumzo na kila mmoja kuonekana kuliongelea lake. Wewe una maoni gani? Unaonaje kuhusiana na ndoa ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond? Kweli ipo au haipo? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.